Wakizungumza wakati wa zoezi hilo, maafisa hao wa TOSCI wameendelea kuwakumbusha wakulima umuhimu wa kununua mbegu kupitia mfumo rasmi wa ruzuku ili kuepusha na hasara zisizo za lazima.
Wakati tunadhibiti ubora wa mbegu, tunataka pia mkulima apate tija. Hasa kupitia kwenye mfumo wa ruzuku tumeweza kupata contact, tumekuja kumtembelea mkulima. Kwa hiyo tumeendelea kuwashauri kwamba watumie kanuni bora za kilimo ili waweze kupata tija. Na sisi tutaendelea kuwatembelea ili kuhakikisha kwamba anavyonunua mbegu iliyo bora atumie mbinu bora za kilimo ili aweze kupata mavuno yaliyo mengi na aweze kupata tija. Kupitia mfumo wa mbegu, anavyonunua mbegu kupitia kwenye mfumo wa ruzuku, tutaendelea kuwafikia wakulima walio wengi na kuwapa hii elimu.
Na wakulima wameitikia vizuri katika kununua mbegu za ruzuku. Tunapokuta kuna changamoto, tunampigia mkulima moja kwa moja kuconfirm kwamba mbegu aliyonunua ni hiko sahihi na amenunua katika mfumo wa ruzuku. Tunatoa wito kwa wakulima ambao bado hawajapata namba za ruzuku waende kwa mabwana shamba wao waandikiwe namba za ruzuku, waje dukani wapate huduma vizuri kwa bei rahisi.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima waliotembelewa na maafisa hao wakati wananunua na pia wanaotesha mbegu hizo zilizothibitishwa wameishukuru na kuipongeza jitihada zinazofanywa na TOSCI na wamewaomba wadau wengine kuona umuhimu wa kuiga mfano huo.
Tangu nilipoanza kutumia hizi mbegu zilizothibitishwa ubora na TOSCI, nimepata manufaa mengi sana. Panda hii mbegu na uhakika wa kuvuna. Kama italeta shida sina wasiwasi wowote, maana kuna alama ya ubora hapa.
TOSCI imetusaidia sana, tunapata mbegu za uhakika. Nishukuru serikali ya Tanzania kwa kutupa huduma nzuri za uhakika.
Kwa mujibu wa wakulima, utaratibu wa taasisi ya TOSCI wa kufanya ukaguzi na kufuatilia ubora wa mbegu umekuwa na tija kubwa kwa wakulima na pia umekuwa ukiwapunguzia hasara. Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Gongali kilichopo katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha, mimi ni Asiraji Mvungi wa ITV.